Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla wake, wacheza filamu, watu wa comedy, tulikuwa na Eliudi hapa, watu wa comedy hadi wanamuziki. Tukisema tasnia tunagusa kila sehemu, tunagusa kila sekta. Cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyoanza kumshukuru, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyotupa kwa niaba ya wengine. Sisi tuliokwenda tuliwawakilisha wasanii wengine. Hatukwenda sisi kwa mahitaji yetu ya ubinafsi ya kwamba tunaenda kuchukua ujuzi wa mmoja mmoja. Tumeenda sisi kwa niaba ya wasanii wengine wote. Na kile tulichokipata kule tutahakikisha chakula kile tulichofundishwa na wale wenzetu tunakula wasanii wote. Kama ujuzi ule tuliofundishwa kule tunawaambukiza wasanii wote. Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara nyingine kusemwa napo ndo unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndo atanigosheti huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndo unakuwa director, wewe ndo unakuwa cameraman, wewe ndo scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu, na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sio kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika yeye? Sasa hii sini yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kuact yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia. Si umeelewa kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka niite Serengeti. Unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka niektie kwamba na drive. Unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategori yetu ya kwanza tuliohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Ninawaambieni bila elimu hapa tutafeli tu.
Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu cameraman, elimu producer, elimu producer, elimu editor, elimu. Tutalukaluka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uwoya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu. Huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji. Anabaki directors anampa vision. Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha. Kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penati. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo nayo tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda KOREA itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo jamani, michango ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani upande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Uwezi. Huku unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia hii balaa nyinyi, hii babu kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika KOREA, kama alivyosema Idrisa, akaongea na rais wa KOREA na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection, na Dr. Samia akatupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa KOREA wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule KOREA, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo watakapokuja wale mabwana, sisi tutawapokea madirekta. Wapo madirekta wa nchi hii, sio lazima hawa, wengine wapo na mnawajua, watawapokea. Na kazi hii sio kazi ya hawa tu, ni kazi ya wasanii wote wa filamu nchi hii. Wachanga, wakubwa, wote tujumuike kwa pamoja, tusimuangushe mama. Lakini la tatu, wakazungumza tena Na nukuu, wakasema tunao uwezo, tukafika pale, tukazunguka, tukajua nini mnataka, tuwashauri na tushauriane kwa kutengeneza vitu vyenye ubora kwa Tanzania, na ndio iwe nchi ya kwanza ya Afrika kufanya kitu chenye ubora na dunia ikatikisika. Wakati tunaendaenda mbele huko, unajua lazima ujishaue ili wale nao usiwe mnyenyekevu sana. Ukiwa mnyenyekevu sana napo na utadharaulika. Tukamtambulisha msanii wetu, tukamwambia bwana tunaye Netflix kutoka huko, kafanya nayo ya majuu ya Netflix, Idrisa. Idrisa naye akasimama pale, wakashangaa. Wenzetu kila unamtajia wana Google. Aliyetupa tabu dola tu, kila likija aliji. Wakamgugo bwana Idrisa, wakaanza kujenga heshima na kutupeleka sehemu zingine ambazo hatukuzitegemea. Kwa hiyo Tanzania na wasanii wa Tanzania tuwaze kwenye Netflix, kwenye soko la kidunia, ndio anachokitaka mama. Na hilo Wema kasema hapa, Ivan kasema hapa, na wengine wanasema hapa. Katika nchi imebarikiwa kuwa na wasanii wazuri na wenye juhudi na wenye mali ni Tanzania. Na ndio maana niliwahi kusema, si kwamba nilipomuona Mheshimiwa Rais amecheza ile Royal Tour, nikasema wasanii wa filamu, huu mpira wenu mkiamua kubutua nyinyi na mkiamua kuucheza vizuri nyinyi. Rais wa nchi anatangaza utalii. Nikasema anyway tutasonga mbele. Tukaenda mbele zaidi pale Korea, wenzetu makampuni na mashirika makubwa, mabango yote niliyokuwa nazunguka na survey pale, maana bila Kiingereza hapa hamwezi kuelewa, na survey pale nilivyokuwa na survey pale, mabango yote ni ya wacheza sinema yao na wasanii wao wa ndani. Hapa bango la kampuni kubwa anawekwa secretary, hata mvuto halina. Sasa ni muda ufike na sisi tunaomba ili tuwe wakubwa, ili kulinda tamaduni zetu na kutangaza makampuni yetu, viwanda vyetu, watumike wasanii wetu wa ndani kufanya hivyo. Itawainua kimapato, lakini itawainua vile vile kwa umaarufu wao kuendelea kuwa mkubwa. Wakaenda mbali, wakaenda mbali sana. Amesema hapa Mona Lisa mambo ya kukagua kagua, unakagua mbona sketi, mbona wao hawana hiyo. Hawana hiyo, unamkwamisha msanii kuongeza juhudi katika hiyo kazi. Lakini nilikuwa nakumbushwa kazi ya sana, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50, movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo? Director mmoja anaajiri watu 50, movie moja. Na hiyo ni kama movie ndogo tu. Lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo? Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Kwenye series zaidi ya watu 300. Hiyo ni ajira ambayo Dr. Samia ameiangalia kwa jicho la kulia na kushoto. Leo hii tuna vijana wana vipaji wako vijiweni. Wamekaa vijiweni. Dokta kaamua kuingia site ahakikishe sanaa ni ajira. Tuna sera ya filamu. Tunakuwa tuna malalamiko hapa, na mimi baadhi nimeyasikia. Oh bwana, tunalipwa vibaya. Oh sisi tunatengeneza series, tunafanya nini? Malipo yetu huko mabaya. Kuna vitu vingine lazima tukae chini. Sera yetu ya filamu tumeitengeneza vizuri. Tunataka malipo, tumekubaliana wote. Sio tunasema tuendeni wangie, tukiangalia nyuma hawapo. Tunataka kwenda wote kuinua mapato yetu. Na kuna muda mwingine sisi wenyewe tuna makosa. Na hapa hili nilisema hadharani. Sisi wenyewe tuna makosa. Na kutolea mfano, director mmoja ameenda ameomba kazi kwenye hizi TV zinazoonyesha movie. Kapewa pesa ya kwenda kufanya tamthilia. Katika ile pesa akipewa kwenda kufanya tamthilia, anahama Kinondoni, anahamia Mbezi. Hiyo hiyo ya tamthilia. Akitoka hapo ananunua gari. Akitoka hapo anaonyesha Ufalme Baa. Hapo hajaanza kurekodi hata sini hii.
Moja.
Huwezi kuiona ile hela ya moja ya vitu ambavyo ukitaka ufanikiwe usianze kujilisha wewe kwanza.
Anza kuilisha ile kazi yako ionekane kubwa. Baadaye ukiinvest katika ile kazi yako ndio utaona matokeo makubwa ambayo yatapatikana, na vile ulivyokuwa unakusudia vitakuja tu. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea mimi leo nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere? Nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka?
Nakumbuka.
Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve. She's coming soon." Na mwisho kabisa ninachokipenda, wakati Wema na Idrisa inchi bwana hii. Wema, Idrisa na Ilipo walikuwa wanaongea Kiingereza. Pale ndani pale wale wa Korea sifa yao moja ni kutangaza lugha yao. Ukiongea Kiingereza, mimi unajua ni mtu ambaye kwanza na mark. Naangalia situation Waingereza wanaita. Sio ukurupuke tu kuongelea Kiingereza kumbe unauzi watu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nawaza ili nisionekane nje au nikamuuzi mtu aliyenipa dhamana ya kuwa mkuu wa msafara, lazima niangalie kwanza Wakorea wanataka nini. Nikagundua Wakorea wanaheshimu mila na desturi yao, wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo. Watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilivyojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Debora, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea. Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili. Wakasema kabisa hajontonji dada.
감사합니다.
Swahili dada amsomida
감사합니다.
kamsamida. Wakatukuza Kiswahili, na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili. Na mimi nilivyokuwa naongea, yule jamaa alikuwa anazidi, yule mkuu ndo wa filamu pale Korea anafurahi kweli Kiswahili changu, anasema direct Swahili. Na hii ni iombe, na hii ni iombe, ili kulinda heshima ya nchi yetu, tukipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency, kujimwambafai. Mimi kwangu mnajua, mimi hamna mtu hapa ananipata kwa English, lakini from nowhere siwezi nikasubutu kuongea Kiingereza sehemu ambapo natakiwa kuitambulisha nchi yangu. Na ili ile nchi ionekane kweli tumekuja, kwanza unaweza kujimwambafai kwa brand ya nini? Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mliongea Kiingereza, baadaye nadhani tutawashtaki kwa mama. Niwaombe ndugu zangu wasanii wote, watakuja madirector hapa na wamemwahidi Mheshimiwa Rais kuja kumtembelea mama, kujua tunataka nini Tanzania, na wameahidi kufanya filamu ya pamoja. Jamani, ili Mungu atupe nini? Filamu hii hatacheza Mona Lisa peke yake. Filamu hii hatacheza Wema na wengine, hata hao waliokuwepo humu wanaweza wakacheza watano sita. Wengine lazima tuchukue huko watu wacheze nao ili tutangaze nchi yetu. Huu sio muda wa kuonyesha matabaka yetu. Huu ni muda wa kuonyesha umoja wetu. Tusipoonyesha umoja tutamwangusha mama. Na huu sio muda wa kupaza sauti za hovyo. Huu ni muda sahihi wa kupaza sauti ya muungano wetu. Na mimi binafsi, na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series.
Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani, unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo. Lakini jambo la zaidi ambalo nililipenda na nimalizie hapo, muda nao umetutupa mkono, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, kushukuru media, kumshukuru Mheshimiwa Balozi na kushukuru ndugu zetu balozi wa Korea. Kuna haja ya kujifunza na tukubali kukosolewa. Ni ukweli tunao watu wanatusaidia kutangaza vipaji vyetu TV mbalimbali, na wasanii wetu wa Tanzania nimesema wanajitahidi sana kufanya kazi zenye ubora. Juzi wakati nimerudi Korea nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Utalii Dr. Abbas. Akaniambia, Steve, ni muda sasa wa wasanii kufanya filamu Serengeti, Ngorongoro huru, ili mtangaze utamaduni wenu na utalii wenu wa ndani. Sehemu yoyote yenye kiashiria cha utalii, actor yoyote anayetaka, wizara iko tayari kumpa ruhusa akashutie. Sasa hili sio jambo dogo, nao wameshaona maono. Sasa nitayashangaa makampuni, mama kaanza, wao wanawaacha wasanii kuto kuwasapoti. Tukaenda mbali zaidi, wasanii wenyewe lazima watambue kulinda miko ya nchi yetu. Tusitumie mitandao yetu hii aiza kutukanana, kurushiana vijembe. Mimi nimeingia katika mtandao wa yule director yule, ndo nani yule anaitwa Licho Hao. Yeye kazi yake ni kutuma kazi zake. Anatuma kazi kwenye mitandao, anatagi watu kwenye mitandao, anaitafuta kazi kupitia simu yake. Sisi tunautafuta umbea kupitia simu zetu. Never. Sisi mtu akikuuzi hapa unaanza kumrusha roho kupitia simu zetu. Ndio maana wenzetu wale wanatajirika. Wenzetu wametumia mitandao kutangaza nchi yao. Sisi tunatumia mitandao kutangaza umbea, kusutana na kupeana taarifa za uongo, ili mradi tu tuchukiane, tuvurugane, basi nchi ikose amani. Tusifike huko. Tusifike huko. Tutumie, na hasa wasanii wa Tanzania, nafasi hii tuliopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuitumie vizuri. Tutumie mitandao yetu vizuri kutangaza utamaduni wetu, kukuza Kiswahili chetu, kukuza utalii wetu, kukuza kazi zetu na kujikuza wewe kuwa msanii mkubwa. Niwashukuru wasanii wenzangu kwa kunipa ushirikiano. Kiukweli nimeongoza delegate ambayo mara ya kwanza nilikuwa na hofu. Kasema nitawaweza, mbona pasua? Lakini moja ya vitu walivyonifurahisha, walikuwa hawakubali. Kila tulipokuwa tunapiga hatua, tulikuwa tunaiona picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema lazima tusonge mbele. Kwa hiyo hatukufanya kazi hii kama kujitakia sifa au kutrend. Tuliifanya kazi hii kama kuipa sifa taifa letu la Tanzania na kuleta mapinduzi makubwa katika industry ya filamu. Hatukufanya kazi hii, yani kila tulipokuwa tunaenda katika mji kujifunza, tulikuwa tunawaangalia wasanii wenzetu tuliowaacha nyuma. Tulikuwa tunaangalia vijana ambao wanatuangalia sisi na wanaipenda sanaa, lakini tulikuwa tunaangalia nani aliyetupeleka na kufanya maamuzi ya kutuheshimisha ni Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tukajikuta tuna mzigo mkubwa mno wa kufanya, na tukawa wasikivu madarasani, tukawaelewa wenzetu, na hata yale mangine ambayo wametutuma tuyafanyie kazi tutayafanyia kazi, na mapinduzi makubwa yanakuja katika industry hii. Na waapieni kwa jina la Kristo na Allah vile vile.
Mapinduzi makubwa yana, msisikie chochote, na mapinduzi makubwa yanakuja, hayaanzi kwa sisi. Anzeni nyinyi waandishi wa habari kututengenezea sisi njia imara na nzuri, na inawezekana. Niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, kalamu yako, sikio lako, akili yako, kamera yako ni sehemu ya kumvusha Mtanzania mwenzako kutoka katika umaskini. Ni sehemu ya kumvusha msanii mchanga kutoka katika umaskini, na ni sehemu ya kuhakikisha tunalinda amani ya nchi yetu. Tusitumie hizi kamera vibaya. Tukitumia kamera hizi katika njia ya upendo, ushawishi ya watu kupenda nchi yetu, basi tunaweza tukafika mbali. Na ni ukweli usiofichika, wasanii ni content. Nyie ni mashahidi. Isifike wakati mkaenda tu afumaniwa, inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Abakwa afanye, inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Tupelekeeni salamu kwa Watanzania. Na waomba hapa, pelekeni salamu kwa Watanzania, pelekeni salamu kwa wacheza movie, sio wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Wacheza movie wa Mwanza, Iringa, Kondoa, Njombe, Mbeya, kote na nchi nzima, wapelekeni salamu. Tunachokifanya sio kwa jitihada za mtu mmoja mmoja binafsi. Tunachokifanya ni kwa ajili ya kufungua milango ya kesho na kesho kutwa kwa wacheza filamu, wapiga ngoma, watoa mashairi, wanamziki wote, ambacho Dr. Samia anatufungulia milango. Dr. Samia hatupi fedha. Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Narudia hapo, Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Tukiitumia hii nafasi vizuri, tutakuja kujikuta siku moja tunacheza filamu hata na Rambo. Lakini tukiitumia vibaya, tutajikuta kila siku tunapiga nini? Mark time. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Nimeongea mengi na mengine tutakuja kuongea baadaye. Tutayasema, yanawezekana kusema, lakini nirudie tu, tunahitaji kupata maproducer waende shule. Nimesema tunahitaji kupata cameraman waende shule, director waende shule, lakini watu wa editing waende shule, na wakipata nafasi za kwenda kusoma nje japo hata miezi mitatu mitatu, tutaona mfumuko wa kibiashara utakavyokuwa umebadilika. Lakini na mwisho tukasema tuyaombe makampuni makubwa yamsapoti Mheshimiwa Rais kumuokoa msanii wa Tanzania. Zamani nakumbuka ilipokuwa Steps, kampuni moja hivi, kwenye movie zetu zile zamani kulikuwa kunapita tangazo. Ilikuwa inapita tangazo na kumbukumbu tena la simu silitaji. Sasa ni muda wa tamthilia zetu tuweke matangazo mule. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. Wakorea tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais. Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda. Wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa Watanzania, tuko milioni 64. Lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Kama tunasifiwa na milioni 55, Mheshimiwa Rais ana focus na watu milioni 55. Katika watoto 10 lazima utampata mtoto mmoja anawaza kuuza mali tu yeye. Yeye hataki kusoma, hataki chochote, kazaliwa tu mara kashika kibuyu, mara kashika. Ukiona umezaa mtoto, siku ya kwanza, siku ya pili kazaliwa, kaanza kushika TV, jua huyu mwizi huyu. Usifocus naye sana.
Inabidi muombe.
Unamuignore tu na maombi. Lakini sisi hatujaanza kushika TV. Na 90% ya wasanii wa Tanzania wote niwapongeze, ni juhudi zao wenyewe. Wamepambana wenyewe. Narudia hapo, Na naomba hapo mnisikilize vizuri. 90% ya wasanii wa filamu wa Tanzania ni juhudi zao wenyewe, wamepambana wenyewe mpaka hapa walipofika. Lakini serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Lakini vile vile juhudi zinazofanywa na Dr. Samia kwa nchi yetu kimaendeleo na kwenye kila sekta ni juhudi sio za kubeza, ni juhudi za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mama. Kazi ya mama ni kuhakikisha watoto wake wote, awe chizi, awe taila, awe nani, mama atabaki kuwa mama. Baba anaweza kukimbia mtoto muda wowote, mama ataweza kufa na mtoto wake muda wowote. Ndio anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anahakikisha kila sekta anaisimamia vilivyo, anaisimamia kwa weledi mkubwa ili aje aache alama hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mmetuheshimisha sana. Mlikuwa mnatufuatilia kule na sisi hatujakata tamaa. Tunawaahidi kwa niaba ya wengine tutashirikiana na TV station zote kufanya vitu vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nishukuru Azam Media kwa kurusha live, nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kutuona sisi tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Sisi tumeenda kufungua milango, watoto wetu, wasanii wachanga wanaokuja ndio wataenda kunufaika na mradi wa KOREA, sio sisi. Sisi tutatajwa kwa majina waliendaga, lakini watakachovitumia vyombo hivi ambao tuliendaga sio sisi. Watoto wetu, marafiki zetu na wasanii wachanga wahakikishe wanabaki katika kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. Samia, ndio alilianzisha hili na ndio maana na wao watakuja kufanya filamu zenye ubora. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki na nawatakia kila la heri, mchana mwema. Asante.